Maanisha kuna some corruption ama ufisadi imefanyika kwa hii jambo kutoka mwanzo, na tunauliza Ministry of Education to investigate hata huyu contractor na wale wanahusika wote kwa hii maneno.
Cecily Wakesho, KTN News.
Kamati inayosimamia mdahalo wa urais mwaka huu imetoa maelekezo ya jinsi midahalo mitatu itafanyika mwaka huu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mojawapo ya taratibu zilizotajwa ni kuwa ni wagombea walio na umaarufu usiokuwa chini ya 5% pekee wataruhusiwa kushiriki. Mhariri wa kitengo cha Kiswahili Franco Otieno anaarifu zaidi.
Mdahalo wa kwanza baina ya wagombea urais nchini Kenya ulifanywa mwaka 2013. Wagombea wakati huo wakiwa Mohamed Abduba Dida, Paul Muite, Wycliffe Musalia Mudavadi, Profesa James Ole Kiyiapi, Martha Karua, Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Umewadia uchaguzi mwingine tena nchini Kenya ambapo mipango imekamilika ya midahalo ya urais itakayoandaliwa katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa huko Karen jijini Nairobi. Miongoni mwa vigezo vitakavyoongoza midahalo hiyo ni uzingativu wa sifa za uongozi na utawala, usawa na uadilifu kwa kila mhusika, jinsi wanavyofahamu haki za kibinadamu katika uongozi, michango yao katika ukuzaji wa demokrasia, kuwaleta pamoja Wakenya kama taifa moja na ufahamu wa kuongoza kwa misingi ya sheria za Jamhuri ya Kenya. Dakika 90 ndizo zimetengwa kwa mdahalo utakaoendeshwa mfululizo chini ya msimamizi wa midahalo hiyo atakayekuwa mtu mwenye tajriba ya kuandaa mahojiano ya ufasaha na ukakamavu moja kwa moja kupitia runinga. Siku ya Jumatatu Julai tarehe 10 mwaka huu ndiyo siku ya mdahalo wa kwanza baina ya wagombea urais. Wiki moja baadaye Julai 17 ni mdahalo wa wagombea unaibu urais na kisha Jumatatu Julai 24 wagombea urais watarejea tena ulingoni kwenye ukumbi utakaojumuisha wananchi watakaoruhusiwa fursa ya kuuliza maswali kwa mpangilio maalum usioegemea upande wowote. Wagombea wanaojiandaa kwa midahalo hiyo ya urais ni Mohamed Abduba Dida wa Alliance for Real Change, wakili Daktari Ekuru Aukot wa Third Way Alliance, mgombea wa tiketi huru Joseph Nyaga, Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee ambaye anakitetea kiti hicho, na Raila Amolo Odinga wa chama cha ODM ndani ya muungano wa National Super Alliance NASA. Ofisi kuu inayosimamia midahalo hiyo inayoandaliwa na Debates Media Limited itawasiliana na vikosi vya kampeni za wagombea hao siku 14 kabla ya mdahalo wa kwanza.